Media, burudani kwa wote.
Hello, mambo vipi? Hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G. Bwana, tupo location, tunakuja kukutana na Director Spy. Anaachia ngoma la kitofauti zaidi hapa nyumbani. Tunazoea kuona ngoma zingine, tunakuwa watu wengi location, lakini siku leo tumekuja kutanisha ipo location na mtu mmoja ambaye yuko tofauti na sisi. Nataka kuongea naye kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na ngoma hii hapa. Ilikuwaje? Mbona story kama mpya mpya hivi kwa watu? Bwana, kaa chonjo uweze kupokea vitu vipya kutoka hapa jikoni. Director Spy akiwa anaviandaa mpaka sasa. Bwana, tumsikilize tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na kazi ambayo anaifanya kwa siku ya leo. Mambo vipi?
Salama ndugu yangu.
Mzima?
Ndio mzima.
Naona kuna ndugu yangu hapo.
Ya mdogo wangu hapa.
Aha. Labda hapo kwa mdogo wako hapo tunamwona leo location na ni mara chache sasa tunakuwa tunaona location. Labda historia kifupi kuhusiana na ngoma hii ambayo kuna shoot ni kaje mpaka mkamshirikisha.
Historia kiufupi, tulivyokaa chini tukatengeneza idea yetu, tukaona inamhusu yeye kuwa ndani. Idea yetu ni kutokana na yani mfano kama vile yani mama yake amezaa, yani mfano kama mimi nimeoa, nina mke, wadogo zangu, dada zangu, alafu mke wangu akaja akabahatika kuzaa mtoto kama huyu. Na kama jinsi unavyojua kwenye familia zetu waga tuna zile akili za ukairishwa kuwa watoto kama hawa ni hela. Kwa hiyo labda baada ya familia kuona hivyo, wengi wananitenga mimi na familia. Wengi labda wanataka wamzuru mtoto, aidha wamuibe, aidha wamuue. Sasa baada ya ndugu zangu wote kunitenga, lakini hii story ni ya mama yake sasa. Yaani mama yake ndo ametengwa ukweni kwake. Mume wake akaamua kumkimbia, ofisi yake anakuja kumchamba. Sasa shemeji yake na mama yake sasa, yani mdogo wangu mimi ndo anaamua hamna. Basi kama ni hivyo, so mimi ni watume majambazi waende kufanyaje kumuua. Kipindi anatoka shuleni anakutana na Msamaria mwema, anamuokoa, majambazi wanakimbia. Baada ya hapo anasema hapana, basi kama ni hivyo subiri niwatumie majambazi waende kuwachomea nyumba yao ambao wanaishi yeye. Kwa sababu sisi hatutaki kwenye familia yetu damu kama hizi, sijui watoto kama hao. Lakini kutokana na mtu akiwa na Mungu anakuwa yuko na Mungu tu. Kwenda kuchoma nyumba usiku inakuta labda huyu alikuwa ametoka na mama yake kwenda kisimani, kipindi anarudi akakuta nyumba yao ishaungu. Baada ya kuona labda hivyo tena kufanikisha, anaanza na vizia labda mpaka nyumbani, amchome hata kisu basi. Kwa tukaona historia kama hii na idea kama hiyo inaweza ikaendana na tukichukua mtu ambaye ni wa hivi. Kwa sababu unajua tushafanya idea nyingi na watu ambao ni kama sisi, lakini kidogo watu kama hao wanagana na tofauti kidogo kwenye video. Tukasema no, tumchukue udogo ili act hizo nafasi kwa ajili ya kuweza kuboresha kazi yetu.
Baada ya kumchukua, kazi uliyofanya naye umeona inakwenda vizuri?
Kazi bado haijakamilika, lakini tunaamini itaenda vizuri. Hivi ndio tulikuwa tunamaliza shooting. Ni nyimbo ya ndugu yetu Bisengo Bobasha, yuko Marekani na ni rafiki yangu pia, na tunafanya kwa ajili ya kusapotiana. Na pia ningeomba kwa ambao wanaweza wakataka kuona hii kazi, maana ni kazi nzuri tena kazi kubwa ambayo tunaiandaa, nafikiri next week itakuwa iko out. Watafute Bisengo Bobasha pale kwenye YouTube watampata, na hii kazi itakuwa out siku hizi mbili.
Labda kwa hii idea ambayo ametunga msanii, labda alifikiria kuwa jamii itakuja kweli kuelimika kwa hii wimbo wake, kwa sababu asilimia ya jamii kweli mambo ambayo mnaongelea hapo inakuwa inatenda vipi? Mapokezi ya watu kweli ataweza kubadilisha kutoka kwenye asilia ile ambayo tulikuwa nayo zamani kuja kwenye dunia sasa?
Inategemeana, unaweza ukaandaa kitu cha kusema kitamgusa kila mtu, lakini kisimguse kila mtu. Unaweza ukaandaa labda idea ukasema hii hapa itakuwa ni kali, lakini ikaja kuwa ya kawaida. Kwa hiyo inategemeana kila mtu na upokeaji wake kisa atakavyopokea wimbo. Kuna ambao atapokea hivyo, wengine watapokea kawaida, wengine watadharau. Yaani kila mtu tuna na upokeaji wake. Lakini sisi tunataka watu waupokee kwa ukubwa na utofauti, kutokana tunaandaa kazi ambayo itakuwa na utofauti.
Labda changamoto ambao umekutana naye ili kumpata yeye, kwa sababu inakuwa ni vigumu sana na wazazi kuamini mpaka watume kwenye kazi kama na hizi, kwa sababu kuna changamoto location, labda ile kukimbizwa kama nakimbia anadondoka nini, sasa kuhofia usalama wake. Wewe changamoto ya kupatia au ya kumpata yeye ilikuwaje?
Changamoto nafikiria changamoto haiwezi kukosa, changamoto ilikuwepo, na ndio kwa maana yule pale ndo kama mjomba wake. Bahati nzuri ni mtu wangu wa kazi ambaye tunafanya naye kazi, tunashirikiana kwenye kazi. Kwa hiyo kumpata ilikuwa na ugumu sana kivile. Lakini kutokana na usalama wake unakuta kama hivi hawezi kukaa bila kofia. Jua inamsumbua.
Yani hawezi kukaa kwenye jua kutokana na miili yao kama tunavyojua. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na masharti mengi ya kuishi. Kwa hiyo isipokuwa na umakini kwa kumlinda unaweza ukamsababisha hata madhara.
Labda kitu kimoja, baada ya kupewa ulikuwa na masharti mengine ambayo ulipewa zaidi hayo?
Hapana, kwa sababu kama jinsi nilivyosema nafanya kazi na mjomba wake. Ina maana kupitia mjomba wake waliniamini pia hata mimi. Masharti ni ile tu kumlinda na kumwangalia, kumweka vizuri tu basi.
Labda historia kwanza nyumbani kidogo ya kwake, kuhusiana na jinsi anavyoishi, kweli watoto wanakuwa wanamuogopa, ndugu zake wanakuwa wanamkimbia kufuatana na wimbo kisimu ulivyotunga na jinsi ilivyo anaishi yeye.
Inategemea, maana hata hapa nyumbani watoto pia walikuwa wanamuogopa. Sio kama binti yangu alikuwa anamuogopa. Wengine wanamuogopa wanamkimbia. Kwa hiyo inategemea kama hawajamzoea mtu kama huyu. Lakini nahisi kwao wanaonekana ni wa kawaida kwa sababu mimi nahisi na mdogo wake pia wa kike wako pale kwao na anaishi na mama yake pamoja na wadogo zake. Ni mtu ambaye yuko matenti na labda dogo anaweza kuwa anahitaji support. Unajua watu kama hao wanahitaji sana yani kuishi kwenye mazingira mazuri. Wanahitaji sana kulelewa vizuri. Sasa ukiangalia ndugu zetu ambao wanakuja huko wanakuwa yani hawapo kwenye mazingira mazuri sana kivile ambayo yanaridhisha kwa ajili ya kukaa na watoto kama hao. Unakuta anakaa kwenye tenti inachemka, unakuta nini na nini. Hatuwezi tukasema kwamba mazingira yako hivi na hivi sana kivile, lakini naweza nikaomba pia hata watu wamsupport na kumwangalia kutokana na hali yake. Na watu kama hao ni watu ambao wanahitaji matunzo mengi sana.
Mazingira ambayo wanaishi yeye hayaridhishi kwa sababu bado wanakuwa wakimbizi wapya.
Ya bado ni wakimbizi wapya. Ina maana mazingira hayaridhishi kwa sababu bado wanakaa kwenye tenti. Na kama jinsi unavyojua tenti hizi zinachemka, joto nyingi, miili yao kama hivi, unaona? Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kwao, lakini kutokana na mazingira aidha na hali ya nyumbani watalazimika kukaa humo humo hivyo, hakuna jinsi.
Ya, yeye anaongea Kiswahili.
Anaongea Kiswahili pia anaongea na Kilugha, Kibembe, vyote.
Haya, mambo mzima?
Poa. Ndio.
Unajisikia furaha nao kwa location leo? Ulikuwa unatamani nawe siku moja uwe msanii? Au sio ndoto yako?
Sio ndoto yangu.
Aya, asante. Bwana, kilichokuwa na mwanzo sema kiwa na mwisho, umesikia mengi sana. Kwa hiyo kikubwa tunakuomba support yako ili kuweza kumsupport ndugu yetu.
Ya, na naweza nikakazia kidogo hapo. Huyu hapa ni mwanafunzi pia anasoma, lakini japokuwa ashawahi kuigiza igiza maigizo mengi, lakini anasoma. Mimi ambacho ningeomba hao ndugu zetu watusupport. Dogo ni mwanafunzi. Na kama tunafanya hivi pia ni kwa sababu ya kuona yani ile kidogo kidogo anaipata na yeye familia nini kwa ajili ya matunzo yake. Dogo ni
Yaani mnamshirikisha kwenye hizi kazi kwa sababu ya kupata ile kidogo cha kukizi mahitaji.
ile kidogo cha kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo ni mwanafunzi, lakini pia anatakiwa labda, unajua mafuta ambao waga wanapaka hawa hapa ni tofauti na mafuta ya kama ya kwetu sisi. Unakuta mafuta yao tu kopo ni 70,000. Ndio gisi waga yanafanyika. Kwa hiyo unajikuta, naweza ni kwamba ndugu zetu ambao wanatuangalia kwa sasa hivi kupitia HIGUAIN Media, huyu dogo ambaye anaweza kuwa na mchango wote, ambaye anaweza akaguswa labda na kuona kutokana na jinsi tulivyozungumza hapa, anaweza akatoa mchango wake, akatutafuta sisi, akamtafuta mtangazaji hapa, labda kutokana na masuala ya shule, kutokana na mazingira ya nyumbani, kutokana na nini hivyo, anakaa yeye, dada yake, mdogo wake na mwingine mdogo wake na mama yao, wote nyumba moja, wote nyumba hii moja. Na hata kama watakaa kwenye nyumba moja, lakini pia labda tunaweza tukawajengea nyumba tofauti na ile tent, tukabomoa ile tukajengea nyumba hata tofali, tukawekea hata na bati, afadhali inaweza kuwa ni sawa. Kwa hiyo kutokana na ndugu zetu ambao wako huko, tusapotiane labda kwa ajili ya kuweza kufanya hiki, kuweza kupush familia ya dogo. Iko na dada yake wa kike pia. Kuna siku pia nitakuita tutaenda kuwatembelea wote, ndio utaona watu wawili jinsi wako pale, na pia utaona mazingira ambayo wanapokaa.
Itakuwa ni vizuri kwa sababu na wenyewe waweze kushuhudia yanaendelea.
Itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo mimi naamini tunahitaji sana support yao, watu support, wamchangie dogo masuala ya shule pamoja na nyumba ya vitu kama hivyo.
Asante. Bana, kama unasikia alivyokuambia Director Spy. Kwa hiyo mimi nakuomba kitu kimoja tu, kama una moyo wa kujitolea toa, kwa sababu wanakuambia mkono mkunjufu ndio wenye baraka, na pale unapotoa kidogo Mwenyezi Mungu anakujalia mengi zaidi. Kwa hiyo jitahidi, fanya moyo wa huruma, hacha hali ya zamani, hali ya ukariri ya kusema kuwa Wenyewe sio watu pana, ni watu kama sisi na wanahitaji maalum kama sisi ambao tunahitaji na tena zaidi yetu sisi. Kwa hiyo tunakuomba uweze kusogea, fungua mkono wako ili Mungu aweze kubariki kwa kile kidogo ambacho kutoa kwa siku ya leo kuweza kumsaidia, au siku nyingine Mungu anaweza kuzidishia mengi zaidi hapo ulipo. Bwana, asante kwa muda wako. Hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G, tukiwa location, tuko tunaongea Director Spy. Bye.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.